Bidi watoe hata sadaka fungu la 10 kwa sababu walimfunga Fountain Gate mchovu. Yaani kwa jinsi tulivyo sasa hivi hata tucheze nao mechi 5 hawezi kutufunga.
Eh?
Hawezi kutufunga. Hata tucheze nao mechi 5 kwamba tunacheza leo kesho tena hawezi kutufunga. Timu si tunayo. Sisemi kwa sababu eti nataka kufurahisha genge. Jamani, mtatuona. Ligi sinaonyeshwa. Watatuona.
Sasa hivi hautaki kuongea sana sasa hivi.
Watatuona. Mimi sitaki kuongea sana, watatuona. Tunataka tuzungumze kwa vitendo. Baada ya mechi nimemfuata Messi pale. Nikamwambia Messi, sikiliza, dunia nzima ishakujua. Akina David Pasco amekuonyesha hapa leo.
Sana.
Kwa hiyo sasa wewe hakikisha tarehe 17 unafanya zaidi ya hiki. Alichoniambia kaka, yani pale ni kama spidi 180, niko kwenye spidi 40. Sasa sijui atamkaba nani.
Kwa inabidi sisi tuje pia kumuona siku hiyo Ijumaa.
Tarehe 17 njoeni. Mkipata nafasi njoeni ili tuthibitishe, je, alibahatisha leo ama ndo uwezo wake?
Sasa kumekuwa na uanzaji wa ligi kwa Fountain Gate kwa kubahatishwa bahatishwa hivi kwa sababu ya upungufu wa wachezaji. Je, mashabiki wa Fountain Gate Tanzania nzima wanataka kujua, je, itakuwa ni hivi kila msimu au uongozi je umepanga nini ili kutokuanza kwa kubahatishwa bahatishwa hivi ili muanze full mkoko?
Kwanza hakuna ambaye anapenda matatizo, eh? Hakuna ambaye anafurahia kuwa na matatizo. Kwa hiyo matatizo ni sehemu ya kila ambacho sisi tulikuwa tunakipitia kwenye transformation kutoka kwenye umiliki wa watu kadhaa kwenda kwa umiliki wa mtu mmoja. Ni ambayo sisi lipa kidogo kidogo. Kwa hiyo sitaki kuahidi Watanzania kwamba mtosikia tena Fountain Gate imefungiwa. Lakini kitu ambacho naahidi ni kwamba hawatosikia kwamba siku tumeanza msimu tukiwa tuna wachezaji wachache ama tuna matatizo ya usajili. Kwa sababu hata FIFA atatuchoka sasa kwamba kila siku nyinyi. Kwa hiyo tunajifunza kupitia hizi changamoto, naamini kila siku tunaimarika na tutakuwa bora hivi karibuni.
Sasa tumeanza hii siku ya Fountain Gate kwa pia na uzinduzi wa jezi mpya. Na tumeona kuna wenzetu kwa ambao wanapambana sasa hivi na soko hili la jezi kwa wale ambao wanatengeneza jezi feki. Nyinyi mmejipanga vipi ili kupata maokoto mengi kuhusiana na jezi hizi kwa kuwabaini hao ambao wanatengeneza jezi feki?
Kwanza lazima tukubali ni ngumu sana kudhibiti udurufu ama utakatishaji wa jezi kwa sababu unajua mifumo yetu bado haijawa rasmi sana, hasa kwenye kutengeneza hizi bidhaa kama jezi na vitu kama hivi. Lakini kwa sisi kwa timu ya daraja letu naamini ni ngumu sana kukuta mtu yuko sehemu fulani anatakatisha jezi. Sisemi haiwezekani, inawezekana, lakini naamini sisi tutakuwa ni watu pekee ambao tunasambaza na kuuza hizi jezi tukishirikiana na wakazi ambao ndio main supplier wa kiti zetu msimu huu.
Na jezi inapatikana mikoa yote ama ni kwa Babati?
Jezi tumeanzia Babati kwa sababu ndo tumezindua jana. Unajua jezi zimekuja jana, lakini Dar es Salaam zitapatikana, Dodoma tayari zipo, Mwanza zitakuwepo, Morogoro zitakuwepo, pamoja na mikoa mingine ya jirani kama Arusha, Singida. Tutajaribu kuhakikisha jezi huko zote, au sehemu zote hizo jezi zinafika. Tunatamani tupate wafanyabiashara wengi ambao wanachukua mzigo wetu na wanakwenda kuuza kama ambavyo wanafanya kwenye timu za kwenye kiti za timu nyingine.
Sasa kwa uzuri wa jezi zenu.
Ngapi kwenye timu yako? Maana wanne
Wanne. Wanne. Wawili wanazungumza Kiingereza, watatu wanazungumza, wawili wanazungumza Kiswahili tu. Wawili wamechanganya Kiingereza pamoja na Kifaransa. Sasa kuna kitu
wa Kiswahili tu ndo mmoja wapo ni huyo Yumo,
huyu naye yumo, lakini tunamfikiria fikiria, tunamfunza lugha.
mnamfunza lugha
Si kiungo mwenye mambo mengi. Kopro.
Koplo. Sawa bwana. Hongera kwanza kwa tamasha limefana, lakini pia tumeona mwitikio umekuwa ni mkubwa tofauti na vile watu ambao walikuwa wanafikiria huenda ingekuwa tofauti. Tuambie kwa upande wako umefanikiwa kwa asilimia ngapi tangu namna ambavyo umeliona?
Tumefanikia kwa asilimia zaidi ya 100 kwa sababu kila kitu ambacho tulitamani kukifanya leo tumekifanya, ikiwemo kuwepo na burudani kwa kiwango ambacho tulikiandaa, uwepo wa mechi lakini uwepo wa jezi zetu mpya, kits ambazo tumezizindua msimu huu, lakini kubwa hawa kina Kulandana, tuwatambulishe sasa rasmi kwa watu wa Manyara, watu wa Babati kwamba sasa hili ndio jeshi letu yetu ambayo sasa itakwenda kutupambania kwa msimu 2025 2026. Kwa hiyo tumefanikiwa asilimia kubwa sana kwa sababu pia zile kelele ambazo zilikuwa zinazungumzwa huko mtaani kwamba hatuna timu, timu yetu na wachezaji pungufu. Nadhani mmeona tuna kikosi kipana mpaka kinachanika.
Kikosi kipana
Mpaka kinachanika. Si mlizoea kumuona Kulandana akianza kwenye kila mechi. Lakini wakaacha kwanza vijana warukeruke pale ndani, yeye mtu mzima aenda akapiga piga pasi mambo yaende. Of course mmeenjoy, si ndio Emil?
na wengine wako timu
Yeah, national team yuko mmoja ni Eldinho Wakaso Mukono. Yule mvurugaji. Mvurugaji, yes.
anatajwa sana.
Na huko kwingine. Of course, kwa sababu hata Kulandana si mmesikia ametajwa tajwa sana. Sisi wachezaji wetu kutajwa tajwa ni kawaida. Sisi ni kawaida ni
Mlitumia nguvu kiasi gani kumbakisha Kulandana hapa Tanzania kwa haraka?
Yeye mwenyewe tu aliamua kubaki kwenye timu ya moyo wake. Ya tukamwambia bado tuna kazi naye. Yaani jasho ambalo amelimwaga kwenye mwili wake bado halijaoanisha vizuri jezi za Fountain Gate. Kwa hiyo tumemwambia baki, lakini msimu ujao tutampa baraka zake zote. Lakini aende Ulaya.
Ulaya tena.
Aende Ulaya.
Sio timu za kwenda kutafuta
Sio timu za leo siku mbili tatu amekupiga nongwa aka aende Ulaya akacheza akaenjoy. Kwa sababu si material ya Ulaya hii, si mnaiona? Kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar.
Mkikutana na tetesi kama hizi, wachezaji wenu wanatajwa wachezaji karibia wanne watano wanahusishwa na timu nyingine. Pengine ninyi kama viongozi inakuwa inawapa pressure kiasi gani, lakini pia inakuwa inawashtua kiasi gani?
Kwetu sio pressure bali ni faraja, kwa sababu moja ya sera zetu sisi ni kutengeneza vijana kama hawa kina Kulandana waonekane kama ambavyo wameonekana na wapate nafasi ya kwenda kupata riziki nyingine sehemu nyingine. Lakini moja ya vitu ambavyo wao tunatamani, yani kitu ambacho Kulandana anakipata leo Fountain Gate, basi kiwe mara tatu mara nne kama atakwenda sehemu nyingine. Tunatamani hao wafanikiwe kupitia mpira wa miguu, waendeleze familia zao. Mimi nataka siku nimuone Kulandana yuko na Bugatti afu na Momba lift. Oya kiungo, niache Mbagala maji matitu hapo. Ndio tunatamani maisha kama hayo yapatikane kwa wachezaji. Lakini kwenye swala la kuwaruhusu wachezaji sisi kuondoka kwetu sisi it's not a problem. Yeye mwenyewe anafahamu.
Kuna changamoto mlipata kupata nyota ambao mmewatambulisha leo kupitia ndani ya Fountain Gate?
Changamoto ilikuwa ni kuwafanya muwaone wakicheza kama ambavyo wamecheza leo. Lakini kuwapata haikuwa changamoto kwa sababu kulikuwa kuna yale mashirikiano kati yetu sisi na City FC Abuja. Kwa walituletea wachezaji, tukasema hebu wachanganyeni na hawa kina Kulandana tuone je, watameet standard ya wachezaji wetu. Kwa of course hiyo ndio ilikuwa challenge, lakini walimu wamefanya kazi kubwa sana. Mpaka leo mmeenjoy kuona football hapa na wote mmefurahi, mtaondoka majumbani mkiwa mnafahamu kwamba Fountain Gate sio kinyonge.
Kwa hiyo kile ambacho mmekipanga kwenye msimu wa 2025 26 rasmi sasa tunaanza kukiona ndani ya Fountain Gate.
Sababu huyu mwenyewe anataka kupanda ndege. Sawa? Abebe bendera ya Tanzania akaipeperushe kimataifa. Champions League ama kombe la shirikisho. Lakini tunataka tunyanyue makwapa. Huyu mara mwisho kanyanyua kwapa akiwa sijui na timu yake ile Mlandege ya Zanzibar.
Nani Zanzibar Heroes?
Zanzibar Heroes, ndio. Lakini sasa anatamani kuwa na
Mapinduzi.
Twende kazi, twende Mapinduzi.
Mapinduzi. Vipi tena Imelda? Anatamani kunyanyua kwapa akiwa na Fountain Gate. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu mama. Moja, tunataka kuwa timu ambayo itakuwa kwenye mbio za ubingwa, lakini mbili, kwenye top 4 tusikosekane. Yaani hiyo piga huwa galagaza. Lakini tatu, tunatamani sisi pia tuwe machampioni msimu wa 2025 26.
Tumeona nyota wadogo ndani ya kikosi cha Fountain Gate, vijana wadogo kutokea nje na ndani ya nchi. Lengo lenu ni lipi? Ni kupata hiyo biashara ya kifedha ama ni pamoja na kushinda ubingwa ambao mnauzungumzia?
Biashara ni lengo kubwa, lakini mpira sasa hivi unachezwa na watoto. Huu usimuone na ndevu ndevu hizi. Kijana mdogo sana yenyewe. Inawezekana hata umemzidi umri.
Mimi
Kijana mdogo. Sema tu ndevu, rasta, mazoezi wanafanya magumu, wanaonekana kama kidogo wanakoma, lakini bado ni vijana wadogo. Yaani ile yetu sisi ya pale kwenye timu yetu ni 2004, 2003. Yaani mzee pale kazaliwa mwaka 2000. Mzee kazaliwa mwaka 2000. Kwa mpira unachezwa na vijana, lakini ili uuze wachezaji lazima wawe vijana. Na ndio unakuta kuna kijana pale miaka 16 na miaka 17 na miaka 19 na mambo kama hayo.
Na biashara ya Messi itakuwa ya kwanza.
Kwanza Messi biashara yake itakuwa ngumu. Niwatangazie kabisa. Messi biashara yake itakuwa ngumu. Sio hauzwi. Biashara yake itakuwa ngumu.
Ngumu. Nimeshaandaa mikataba.
Mbona unaweka ugumu kwani?
Si tunawajua. Si tuna biashara ya Messi itakuwa ni ngumu, lakini tutamuuza kulingana na vigezo ambavyo sisi tutaviweka.
Ulaya au hapa hapa?
Lakini vipaumbele ni Ulaya. Yaani kama Kulandana anatakiwa aende Ulaya, sasa kwa nini Messi abaki hapa Tanzania? Yeah, kwa tunamuuza, tunawakaribisha, lakini masharti yake ni magumu. Tunaweza tukaweka kipengele pale mtuletee ndege.
Messi amesikika hapa akisema kwamba alikuwa haijui ligi ya Bongo.
Of course ndio.
Mnamsajili vipi mchezaji ambaye haijui hata kwa undani ligi ya Bongo?
Sasa kuijua ligi ni jambo lingine, kuwa tayari kuicheza hiyo ligi ni jambo lingine. Alikuwa haijui kwa sababu katokea wapi? Nigeria, si ndio? Alafu yule ni kijana mdogo, kazaliwa 2006. Kwa mambo ya mpira haya kweli kwake bado ni nini? Ni changamoto, lakini alikuwa yuko tayari kuja kucheza na ndio maana yupo. Si mmeona?
Ana vitu.
Na tarehe 17 mtamuona.
Dhidi ya Dodoma Jiji.
Dhidi ya Dodoma Jiji. Habari iwafikie.
Kila la heri.
Wapelekeeni zile clip Dodoma. Waanze kujipanga, wanunue panado, wanywe mdalasini.
Moses Mpunga atanikimbia, sinamjua. Kama mtu anarusha ngumi sasa Messi sasa ataweza akamtia hata risasi. Eh bwana kiungo.
Akapumzike.
Akapumzike. Au una jambo la kusema kwa Tanzania?
Hamna, sina.
Ah, basi akapumzike.
Bwana.